Klabu ya Galatasaray imewasilisha ofa ya euro milioni 45 sawa na takriban pauni milioni 38.5 kwa ajili ya kumsajili Gabriel Martinelli kutoka Arsenal. Taarifa kuhusu kuuzwa kwa mchezaji huyo na klabu hiyo ya Uturuki ikimlenga mshambuliaji huyo Brazili kama moja ya chaguo zake katika dirisha hili la usajili. Kuhusu taarifa za Martin Zubimendi kuuzwa na Arsenal kwa pauni milioni 77, taarifa zinaeleza kuwa klabu hiyo iko tayari kusikiliza ofa kwa dau hilo ambalo wameliweka. Hivyo madai ya sasa ni kwamba klabu ya Arsenal inaendelea kusikiliza ofa kutoka klabu mbalimbali. Klabu ya Chelsea ndio ambayo inatajwa kwa sasa kuthibitishwa kwamba ipo kwenye mazungumzo na klabu ya Arsenal kuhusiana na mshambuliaji huyo Martin Zubimendi. Klabu ya Aston Villa imefanya mazungumzo na West Ham United kuhusu uwezekano wa kumsajili Aaron Wan-Bissaka. Beki huyo wa kulia mwenye umri wa miaka 28 anatajwa kuwa na thamani ya karibu pauni milioni 25, huku Villa ikitafuta kuongeza nguvu katika nafasi hiyo. Joe Willock anaweza kuondoka Newcastle United msimu huu, huku Besiktas ikiwa ni miongoni mwa klabu zinazomfuatilia. Ripoti zinaeleza kuwa ofa ya euro milioni 20 sawa na takriban pauni milioni 17 inaweza kutosha kufikisha dili hilo hatua ya mwisho. Newcastle United pia inamfuatilia Carlos Baleba wa Brighton and Hove Albion katika juhudi za kuimarisha kiungo chake. Kiungo huyo wa Cameroon amevutia klabu kadhaa kutokana na uwezo wake, umri wake mdogo, ingawa kwa sasa hakuna uthibitisho wa kutosha kwamba Newcastle United imewasilisha ofa. Carlos Baleba pia amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali barani Ulaya ikiwemo Manchester United, Chelsea pamoja na PSG. Kwa update zaidi za kimichezo kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tufollow kama Kasako Media. Usisahau kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Diaga.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.